Bwana Yanga, hongera kwanza, ametoka kuadhimisha miaka 89 Mbeya, mmerudi Dar mara moja kupumzika. Tumeona kikosi jana kimeondoka kinaelekea Morogoro kwenda kupiga dhidi ya KMC ambao wao wameamua kuhamishia game Morogoro, kuipeleka game Morogoro, wameondoka huku Dar. KMC kupeleka game Morogoro, wewe unavyoona kwamba hichi kitu kinaashiria nini? Na maana kwamba wameipania sana Yanga, ndio maana
Sio kwamba wameipania Yanga. It's because as you see past days KMC walikuwa wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa na umefungiwa for instance.
Ndio.
Kwa hiyo kila timu lazima itafute timu yake ya nanili uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo in any ground as we get results. Kwa hiyo hakuna kilicho affect kwamba mechi imepelekwa Morogoro kwamba maybe there is something that matter, no. What you can say, mbungi itapigwa kama kawa, mpira unapigwa kama kawa, yani hivyo.
Ndio. Wananchi mnakwenda kuingia vipi dhidi ya KMC? Mchezo uliopita Hamsa. Mchezo huu tutegemee vipi? Hamsa zile zile zinarejea ama kutokana na mabadiliko mengine?
Mi kaka nataka nikwambie kwamba 5G tunaziwishi ziendelee. I once said before we are wishing them to continue, but unfortunately enough I can say this is football. If you know the protocol of football, you cannot say that 5G may continue. We wish them to continue, but unfortunately enough, they may not continue. So I expect that tomorrow the match won't be easy as people are expecting. It will be somehow tough because you cannot tell me that KMC, they had received the 5G and they will tolerate it again and just acquire to receive that 5G consistently. It's something which is impossible. So let's expect any results. What we need in round ya pili, mzunguko wa pili.
Ndio.
What we need is just we need 3 points so that we can continue being at the top of NBC Premier League like that. Yeah.
Kama wananchi hivi wamemisi lile pira la kupigiwa pasi nyingi na mtu anafungwa magoli mengi, naona baada ya kutoka kwenye mapumziko ya AFCON yale kidogo kurejea kwenye kikosi cha Yanga kuna mabadiliko fulani hivi yameingia. Naona kwamba Yanga ushindi wake 1-1, 2-1 ni hivyo. Je, labda ni kipi ambacho kimefanya Yanga kushindwa kuendeleza pale ambapo ilipoishia?
What I can say, the match against of Mbeya City, Mbeya, when we were at Mbeya, I can see the team is coming. So in tomorrow's game, let's expect more and the good things. Kwa sababu timu ndo imeanza kutoa zile pass tuliziona Mbeya, mpira ukachezwa, magoli mawili yakawa scored. So what I can say, it's a matter of time. Timu ipo kwenye form now, kwa hiyo tutegemee matokeo yoyote. Na kingine sio kwamba ni sisi tu. Umeshaona wapinzani wenyewe wanapata yani goli kwa shida sana. Jana wamecheza na JKT. JKT ambayo kama sikosei tuliwafunga 5.
Ndio.
Wamepambana pambana sana wamepata 1. Juzi wamecheza na Geita Gold, sisi ambayo tumeifunga magoli 3 kwa wamepambana pambana 1. Kwa hiyo unaweza ukaniona yani munzani is not fair. Unaweza ukasema unaisemea timu yako kwamba timu yangu ni nzuri. What for? Unaibeza timu nyingine kwamba ni mbaya. What for? Umescore 1-1. Sisi tumefunga magoli 1-1, 2.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuna difference gani? There is any difference there? No, no any differentiation. But what we can say, we still have a good squad. We still have a set of midfielders, a set of defenders, a set of forwards. Kwa hiyo there is no any way utaniconvince kwamba tunapata 1-1. Tunapata 1-1 lakini tunaridhika kwamba mpira umechezwa.
Kileleni kupo vipi huko? Naona mpinzani wako baada ya kupata ushindi jana amepunguza gap kidogo, kabakisha alama 4. Je, wananchi kileleni huko mnasikia vipi huko? Naona huko nyuma kunaona mtu kabisa na ukimbiza huyu hapa amekufikia karibu.
What I can say, kesho tukicheza tunawazidi point 7 tena if I'm not mistaken.
Ndio.
Ehe. Sasa ni bado tu anabaki tu hapo point 4 anazifurahia ndani ya masaa 24. Baada ya hapo ni vitu vina muda vinapotea. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuongoza pale na huwezi kuniambia leo mpaka nife kwamba Yanga itakuja itoke pale kileleni jamani, hata kama tunafungwa. Kwa hiyo to expect tupoteze mchezo wa kwanza point 3, tupoteze mchezo wa pili point 6. Tuje kupa it's something which is impossible, it cannot happen.
Yani in any circumstance ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hili kombe kabisa tushakuwa assured that tunaenda kulichukua. Labda figisu ziendelee, maana sisi tunafanyiwa figisu nyingi sana. Tunacheza na maball boys, marefali, kwa hiyo ni vitu ni vingi.